أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا جعفر بن محمد الصادق صاحب الذكرى. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ليتنا كنا معك في أرض الطفوف فنفوز فوزا عظيما. تبكي العيون بدمعها المتورد حزنا لثاوي في بقيع الغرقد. تبكي العيون دما لفقد مبرز من آل محمد مثله لم يفقد. أي النواظر لا تفيض دموعها حزنا لمأتم جعفر بن محمد. Masiku haya tuliyokuwa nayo, masiku haya ya mwezi huu wa Shawwal na mwishoni mwishoni mwa mwezi huu wa Shawwal, tumekumbwa na msiba mkubwa na huzuni kubwa ya kufariki na kufa kifo cha shahada mmoja katika watu wakubwa walioutumikia Uislamu, mmoja katika watu wakubwa ambao lau kama si yeye basi wanaoitwa maulama wasingepata la jina la kuitwa maulama. Tumeondokewa masiku haya tuliyokuwa nayo na mtu ambaye madhhabi ya Ahlul Bait, Shi'atu Ali Muhammad, au madhhabi ya Ushia yananasibishwa kwake, mpaka baadhi ya watu wakadhania kwamba yeye ndiyo muassis na ndiyo mwanzilishi wa madhhabi haya, lakini ni kwa sababu ya nafasi tu aliyoipata ya kubainisha na kuweka wazi Uislamu wa Mtume Muhammad. Bwana huyu ni Sayyiduna Jaafar bin Muhammad ambaye tabki al-uyunu bidam'iha al-mutawarridi huznan lithawin fi baqi'i al-gharqadi. Tunamkosa mtu huyu, macho yanalia, macho yanatoa machozi, machozi mengi na wala sio machozi machache, kwa sababu ya huzni. Kila tunavyofikiria mtu aliyekufa mzito akazikwa katika ardhi ya Baqi kwenye mji wa Madina, tunapomfikiria Al-Imamu Sadiq, macho yanalia machozi ya damu kwa sababu ya kumkosa mtu ambaye kazi aliyoifanya na mambo aliyoyafanya kwa ajili ya Uislamu Ni mambo si madogo na wala si mambo ya kawaida. Mtu huyu ambaye ni kizazi cha Mtume Muhammad, mtu huyu ambaye ni katika watu mashurafa, mithluhu lam yufqadi. Sidhani kama kuna mtu kipindi cha Al-Imamu Sadiq alikuwa ana manzila kama ya Al-Imamu Sadiq. Ni jicho la aina gani? Ni moyo wa aina gani ambao auhuzuniki? Na ni jicho la aina gani ambalo halitoi machozi limaatami Jaafar bin Muhammadi, kwa sababu ya maatam na msiba wa Al-Imamu Jaafar bin Muhammad. Jaafar bin Muhammad As-Sadiq As-Siddiq, Bahri al-Ulum, Misbah al-Huda wal-Abid al-Mutahajjidi. Jaafar bin Muhammad aliyegubikwa ni sifa ya ukweli, aliyegubikwa ni katika wale Mungu waliowaita wasema kweli. Bahari ya ilmu, ni ilmu ipi ambayo haikusomwa chini ya mimbari ya Al-Imamu Jaafar Sadiq? Chemistry, biology, physics ni ilmu zilizopokelewa kutoka kwa Al-Imamu Jaafar bin Muhammad. Bahari ya elimu, taa ya muongozo, mtu wa ibada aliyekuwa anakesha kwa ajili ya swala ya tahajjud. Rizqun lahu arkanu dini Muhammadin huddat wa naba alhuznu qalba Muhammadin. Rizqun asaba almuslimina bidhillatin wa hawa lahu baitul ula wasududi. Kwa kweli msiba wa Al-Imamu Sadiq ni msiba ambao ulizitikisa nguzo za dini ya Muhammad, ulizivunja nguzo za dini ya Muhammad, na huzuni ikatawala kwa wanaowapenda masharifu, kwa wanaokipenda kizazi cha Mtume, lakini vile vile moyo wa Mtume nao ulihuzunika. Msiba ambao sharia na dini ya Mtume unaulilia, msiba ambao kwa kweli kila mpenda Ahlul Baiti unamtia huzni, msiba ambao kwa kuondokwa na kwa kuondokewa na mtu kama yule, Uislamu ulikumbwa na udhalili na mapungufu makubwa. Thulima alhuda waddinu minhu thulmatan hatta alqiyamata thalmuha lam yusaddadi. Madha janat alu taliq wa madha jarat ala alislami min wad'in radi. Allahu akbar. Pengo aliloliacha Alimamu Sadiq, pengo lililoikumba dini kwa sababu ya Alimamu Sadiq mpaka siku ya Kiyama haliwezi kuzibika. Lakini tunakaa tunajiuliza, madha janat alu taliq, janat alu taliq wa ma alladhi jarat ala alislami min wad'in radi. Lakini imekuwaje kuwaje mpaka watu kama vile Bani Umayya, watu waliokuwa wameingia Uislamu kwa sababu ya kuogopa upanga, mpaka wakawa ndio watawala, ndio wafalme, ndio waheshimiwa, alafu familia ya Mtume, Ahlul Baiti, watoto wa Mtume wabakie wadhalili na kuuawa kila mahala na kila mtaa. Madha janat alu taliqi wama alladhi jarat ala alislami min wad'in radi. Kama anzalat murra albalai bijafarin najmi lhuda maamuni shir'ati Ahmadi. Ni mara ngapi Elimamu Jaafar Sadiq watu na watawala waliazimia kumuua kwa upanga na kumtesa? Ni kitu gani alichokifanya? Ni kwa sababu ya kuusomesha na kuubainisha Uislamu wa Mtume Muhammad. Kam sharradatuhu an madinati jaddihi dhulman tudashimuhu sura fi fadfadi. Ni mara ngapi muhawala wa kumuua Alimamu Jaafar Sadiq, mara ngapi kumtoa Madina kwenye mji wa baba yake na kumpeleka nje ya hapo. Malengo makubwa ni kwa ajili ya kumuua.
Lam yahfadhu al-mukhtara fi auladihi wasiwahum min Ahmadin lam yuladi. Lam yakfi ma sana'at bihim a'da'uhum zaman al-hayati wama atadahu bimu'tadi wama atadahu al-mu'tadi. Kwa kweli hawakumchunga Mtume, hawakumpa haki yake Mtume. Baada ya Mtume kuondoka duniani, Ahlul Baiti wakauawa kila mahala, masharifu wakachinjwa kila mahala. Leo makaburi ya masharifu, makaburi ya watoto wa Mtume yameenea kila mahala. Tanzania yamejaa makaburi ya watu ambao asili yao ni Ahlul Bait. Tanzania na Ahlul Bait wapi na wapi? Lam yahfadhu al-mukhtara fi auladihi, hawakumchunga, hawakumpa Mtume haki yake kwa watoto wake. Na sidhani kama kuna watu waliokuwa bora na wenye sifa zilizokamilika kama kizazi cha Mtume. Lam yakfi ma sana'at bihim a'da'uhum zaman alhayati wa ma atadahu almu'tadi hatta ghadat ba'da almamati khawarijun fi dhulmi bilmadina minhum taqtadi. Allahu akbar. Hawakutosheka na walioyafanya kwa kizazi cha Mtume kutoka Fatimatu Zahra mpaka kwa Amiri al-Mu'minin Ali, mpaka kwa al-Imam al-Hasan, mpaka kwa al-Imam al-Hussein. Hawakutosheka na hayo yote walioyafanya. Uadui wao uliendelea hata baada ya kufa kwao. Haddamat au huddimat dharaihun fawqahum qad shuyidat ma'qudatan min fawqi ashrafi marqadi. La ilaha illa Allah. Hawakutosheka na kuwadhulumu masharifu na kizazi cha Mtume katika uhai wao, bali hata makaburi yao baada ya kufa kwao yamevunjwa. Mpaka baada ya kufa na makaburi yao pia yasionekane, yamejengewa yavunjwe, kwa sababu huenda kuwepo na makaburi kutawakumbushia watu kizazi cha Mtume. Nenda katika mji wa Madina leo hii, kaburi la al-Imam al-Hasan al-Mujtaba ni kama kaburi la mtu wa kawaida. Nenda katika mji wa Madina leo ukaliangalie kaburi la al-Imamu Zainul Abidin, kaburi la al-Imamu al-Baqir, kaburi la al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Hata makaburi ya wazazi wetu yana thamani kuliko makaburi yao. Kosa gani wametenda? Al-Imamu Sadiq, ilmu aliyokuwa nayo na kazi aliyoifanya, ilikuwa sio mtu wa kuuawa, lakini na kaburi lake vile vile kuvunjwa baada ya kuuawa. Tarikh inatueleza kwamba muhawala wa kumuua al-Imamu Sadiq alayhi salam, kulikuwa na mihawala na harakati tofauti za kumuua, sio mara moja wala mara mbili. Jaafar al-Mansur, Mansur ad-Dawaniqi, sio mara moja wala mara mbili ambazo alikuwa ameazimia kumuua al-Imamu Jaafar Sadiq, lakini pamoja na azma zote hizo hakuweza kufanikiwa. Mara moja tarikhi inatuambia alitumwa bwana mmoja kwenda kumuita al-Imamu Sadiq, na Mansuri akamwambia kwamba mara hii akija mimi nitamuua. Basi alipokwenda al-Imamu Sadiq kuitwa, alikuwa amekaa nyumbani, akaambiwa Jaafar Amirul Mu'minin, kiongozi anakuita. Imamu akasema sam'an wa ta'a.
Nimesikia. Imamu akanyanyuka. Aliponyanyuka, wakati ameanza msafara, aliyekuwa ametumwa kumchukua imam akamwambia, nimepewa amri kwamba nikuchukue hali ya kuwa na kukokota, mashuban, tusende hivi hivi, la niwe na kukokota. Faqultu ya maulai, akamwambia kwamba nimetumwa nikuchukue hivyo. Asema nilipoanza kutoka na Jaafar Sadiq nikamueleza kwamba nimeambiwa nikufunge niwe ninakuburuza kama vile ninavyoburuza mnyama. Jaafar bin Muhammad. Alimamu akamwambia, imtathil ya Rabi' ma amaraka bih, fuata lile ambalo mfalme amekuamrisha ufanye. Anasema nikachukua bitarafi kammihi, nikachukua upande wa nguo yake nikawa namkokota, nampeleka kwa mfalme Imam Sadiq. Faqala Sadiq imtathil ya Rabi'u ma amaraka bi, falamma adkhaltuhu ilayhi. Alimamu akawa anakokotwa anapelekwa, lakini imamu akawa anasoma, kuna dua anayoisoma, madomo yake yanatikisika. Mansuri alikuwa ameamua kwamba Jaafar akiingia safari hii namuua, sina simile yoyote. Imamu alipoingia na huku yutamtimu fi fame, imamu anatamka maneno. Alipomkurubia Mansur, Mansuri ghafla akabadilika. Baadhi ya riwaya zinasema Mansur, alimamu Sadiq alipomkaribia Mansur, baadhi ya riwaya zinasema Mansuri alimuona Mtume Muhammad amesimama mbele yake. Baadhi ya riwaya zinasema la, Alimamu Sadiq alipokaribia Mansuri akawa anataka kunyanyuka kumpiga upanga, alimuona nyoka mkubwa tinin, nyoka amenyanyuka, anamwambia ukimuudhi Jaafaru Sadiq na kumeza. Bwana yule akabadilika, akanyanyuka, akamchukua imam, akamuweka kwenye kiti chake, akamuulizia shida zake na wala hakumdhuru wala hakumfanya lolote. Vitendo kama hivi vimetokea mara nyingi, na mara ya mwisho alipoona kwamba hatofanikiwa, alichokifanya akapeleka sumu kwa mtawala wa Madina Muhammad ibn Sulaiman, na akamwamrisha kwamba sumu hii muwekee Jaafar bin Muhammad kwenye zabibu na umlazimishe azile zabibu hizo. Kweli zabibu zile akapewa imamu zenye sumu. Imamu alipozila akaanza kupata athari ya sumu. Wa maridha maradan shadida wa waqaa fi firashi, akawa imamu hawezi kufanya lolote, ni mgonjwa, na akajiuguza mpaka siku ya kufa kwake. Baadhi ya masahaba wake wakati imamu ni mgonjwa ndiyo anakaribia kufa, walimtembelea wakampata imamu amekonda, imamu amebadilika, sio yule Jaafar aliyekuwa anakaa Madina anaweza kutoa darsa. Yule bwana aliyemtembelea alipomuona imamu kwenye hali ile, fabaka, yule bwana akalia. Faqala li ayi shay'in tabki, kinachokuliza ni kitu gani? Faqala la abki wa ana faqal ala abki wa ana araka ala hadhihi alhala, kwa nini nisilie wakati nakuona kwenye hali kama hii? Umekonda, huna nuru, huna chochote, sumu imekuathiri. Faqala la tafal fa inna almu'min yu'radu alayhi kullu khair, usilie. Mu'min anapokaribia kufa mambo yake yote ya kheri anaonyeshwa, na kama mambo niliyokuwa nayo utaonyeshwa, Basi utafurahi, ni mambo yote mazuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kulia. Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam alikuwa yuko karibu na baba yake wakati imamu ni mgonjwa anataka kuondoka duniani, akamuhusia wasia tofauti na mambo mengi imamu kabla ya kuondoka kwake duniani, na wakati akiwa katika harakati za kukata roho, akakata roho na akaiaga dunia mbele za mwanawe Al-Imamu Al-Kadhim, muhtasiban wa imama wa sayyida wa sadiqa. Al-Imamu Al-Kadhim akamuosha baba yake, akamtia manukato, akamkafini katika nguo tano, akamswalia. Thumma dafanahu inda walidih, alafu akamzika karibu na kaburi la baba yake Al-Imamu Al-Baqir, na karibu na kaburi la babu yake Al-Imamu Zainul Abidin. Wa kana yaumuhu adhiman ala almuslimin, na ilikuwa ni siku nzito kwa kweli, siku aliyofariki Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Aqulu wa qad rahu bihi yahmiluna, aqulu wa qad rahu bihi yahmilunahu ala kahilin man hamilihi min hamilihi wa atiqin atadruna madha tahmiluna ila thara thabiran thawa min ra'si aliyai shahiqi. Mshairi anasema hivi, walipokuwa wamembeba imamu wanampeleka kwenye kumzika, imamu anasema hivi, mnajua, mshairi anasema hivi, mnajua mliyembeba ni nani? Mliyembeba lau si yeye leo fiqhi isingejulikana. Mliyembeba lau si yeye leo Uislamu usingejulikana. Al-Imam Abu Hanifa, mmoja katika maulama madhhab za Kisuna, anasema laula sanatani la halaka Nu'man, lau si miaka miwili niliyobakia kwa Jaafar bin Muhammad mimi ningeangamia. Malik bin Anas anasema siku zote nilizohudhuria kwa huyu bwana alikuwa akisomesha au akisoma Qurani au akiswalisha. Na al-Imam Shafi'i ni mwanafunzi wa al-Imam Jaafar Sadiq, au kwa watu waliosoma kwa Jaafar Sadiq, na Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo ndiyo babu yao wa ilmu. Atadruna madha tahmiluna ila thara, mnajua mnachokipeleka kukizika? Mnapeleka nyota, mnapeleka ilmu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Taban, ndugu zangu, unapomzungumza al-Imamu Sadiq unazungumzia bahari. Kuna mengi ya kumzungumza bwana mkubwa huyu, lakini naomba kwa dakika hizi tano nimzungumze al-Imamu Sadiq. Ukarimu aliyokuwa nao ulikuwa ni ukarimu wa kupita kiasi. Kana min anda nnasi kaffa. Al-Imamu Sadiq ilikuwa kiganja chake kiko majimaji kwa kutoa. Ni mtu aliyekuwa akitoa mno sadaka na kusaidia watu. Kana yajudu bima indahu liinashi lfuqara, alichokuwa nacho imamu ilikuwa ni kwa ajili ya mafakiri, si kwa kujilimbikizia yeye mwenyewe. Siku moja Mmoja katika mafakiri alikwenda kwake kumuomba, imamu akampa dirhamu 400 kipindi hicho. Fakiri yule akazichukua na akashukuru. Alipochukua zile pesa dirham 400 akashukuru. Alipoondoka Maulaya Sadiq alayhi salam akamtuma mtumishi wake akamwambia nenda kamuite. Sasa yule mtumishi akashangaa, Maulai, umempa dirhamu 400 halafu unataka tumuite tena, nimuite aje kufanya nini? Kwa sababu umekushampa, fama ba'da al-ata, unataka kumfanya nini? Allahu akbar. Angalia watu wakarimu hawa, akasemaje? Qala alayhi salam, qala Rasulullah, khairu sadaqati ma abqat ghina. Allahu akbar. Bora ya sadaka ni ile ambayo inabakisha utajiri. Huyu bwana amekuja ana shida ya dirhamu 400. Huyu ataondoka atakwenda kulipa deni lake la dirham 400, alafu anakula nini? Naomba tumswalie Mtume Muhammad. Khairu sadaqati ma abqat ghina, bora ya sadaka ni ile inayobakisha utajiri. Tatizo lake huyu ni dirhamu 400 na sisi tumempatia dirhamu 400. Baada ya hapo akafanyaje? Anakwenda kula wapi? Allahu akbar. Wa inna lam nughinhu, sisi hatujamtajirisha bado, tumetatua tu tatizo lake. Fakhudh hadha alkhatam faatihi. Allahu akbar. Chukua hii pete mpe akauze. Faqad mpe hii pete, khudh hadha alkhatam faatih, akauze hii pete. Pete hii ina thamani ya 10,000 dirham, ina thamani ya dirham 10,000. Fa idha ihtaja falyabi'hu bihadhihi alqima. Allahu akbar. Aitaki salawatu ya wazalamu.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Fakhudh hadha alkhatam faatihi faqad a'taytu fihi 10,000 dirhamin fa idha ihtaja falyabi'hu bihadhihi alqima. Hii pete nimeinunua kwa dirham 10,000, mpe hii. Akitaka kuiuza mwambie asiuze chini ya hapo, thamani yake ni dirham 10,000. Khairu sadaqati ma abqat ghina. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za imamu huyu na kwa baraka za bwana mkubwa huyu, kila aliyekuwa na matatizo Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za al-Imamu al-Kadhim aliyemlilia baba yake wakati anaondoka duniani. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka ya huzni ile, kila aliyehudhuria majlisi hii na khutba hii na ana hali mbaya ya uchumi, Mwenyezi Mungu mfungulie milango ya riziki yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi kwa baraka za bwana mkubwa huyu ambaye kaburi lake limevunjwa, leo mwili wake unapigwa na jua. Makaburi ya wazazi wetu yako mahala pazuri kuliko mahala pa bwana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya dhulma ile na kwa baraka ya jambo lile, Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة Salawatullahi wasalamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.